Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunaendelea na somo la kwanza la robo ya kwanza ya mwaka 2024, somo linalosema jinsi ya kusoma Zaburi. Na leo tunaenda kujifunza katika siku ya Januari 1, yaani Jumatatu. Mada ndogo katika siku ya leo inasema kutana na watunga Zaburi. Mwandishi anasema Mfalme Daudi, ambaye jina lake linaonekana katika vichwa vingi vya Zaburi, alikuwa mwenye bidii katika kupanga liturujia ya ibada ya Israeli. Anaitwa mtunzi mzuri zaidi wa Zaburi wa Israeli. Hii inapatikana katika kitabu cha pili cha Samueli sura ile ya 23 na ile aya ya kwanza. Agano Jipya linathibitisha utunzi wa Daudi wa Zaburi mbalimbali. Mathayo Mtakatifu sura ya 22 aya ya 43 hadi 45. Matendo ya Mitume sura ya pili aya 25 hadi 29, lakini pia aya 34 na 35. Matendo ya Mitume sura ya 4 na ile aya 25 na Warumi sura ya 4 aya 6 hadi ya 8. Zaburi nyingi zilitungwa na wanamuziki wa hekaluni ambao pia walikuwa Walawi. Kwa mfano, Zaburi ya 50 na Zaburi ya 73 hadi ya 83 na Asaf, Zaburi ya 42, Zaburi ya 44 hadi 47, Zaburi ya 49, Zaburi ya 84, Zaburi ya 85 na Zaburi ya 88 na wana wa Kora. Zaburi ya 88 pia na Hemani Mwezrahi na Zaburi ya 89 na Ethani Mwezrahi. Zaidi ya hao, Suleimani, Zaburi ya 72, Zaburi ya 127 na Musa, Zaburi ya 90 waliandika baadhi ya Zaburi. Soma Zaburi 25 aya kwanza hadi ya 5, Zaburi 42 aya kwanza, Zaburi 75 aya kwanza, Zaburi 77 aya kwanza, Zaburi 84 aya kwanza na ya pili, Zaburi 88 aya kwanza hadi ya tatu, Zaburi 89 aya kwanza. Zaburi hizi zinafunua nini kuhusu uzoefu ambao waandishi wake walikuwa wakipitia? Roho Mtakatifu aliwavuvia watunga Zaburi na kutumia talanta zao katika kumtumikia Mungu na jumuiya yao ya imani. Watunga Zaburi walikuwa watu wenye kujitoa kwa kweli na imani ya kina, lakini wenye mwelekeo wa kuvunjika moyo na majaribu kama tulivyo sisi wengine. Ingawa ziliandikwa muda mrefu uliopita, bila shaka Zaburi zinaakisi uzoefu fulani tunaopitia leo. Maombi yangu yafike mbele zako, uutegee ukelele wangu sikio lako, maana nafsi yangu imeshiba taabu na uhai wangu umekaribia kuzimu. Zaburi 88 aya pili na ya tatu. Hiki ni kilio cha nafsi katika karne ya 20 kama kilivyokuwa kwa mtu wa miaka 3000 iliyopita. Zaburi zingine zinataja taabu, zingine zinajielekeza katika furaha. Watunga Zaburi walimlilia Mungu awaokoe na wakapata fadhila yake isiyostahiliwa. Walimtukuza Mungu kwa ajili ya uaminifu na upendo wake, na waliahidi kujitoa kwao kwake bila kuchoka. Hivyo, Zaburi ni shuhuda za ukombozi wa Mungu na ishara za neema ya Mungu na tumaini. Zaburi zinawasilisha ahadi ya Mungu kwa wote wanaoipokea kwa imani, zawadi za Mungu za msamaha na maisha mapya. Hata hivyo, wakati huo huo, hawajaribu kufunika kabisa, kuficha au kupunguza taabu na mateso vilivyoenea katika ulimwengu ulioanguka. Mwandishi anaendelea kuuliza anapomalizia kwa kusema, tunawezaje kupata tumaini na faraja kujua kwamba hata watu waaminifu kama vile watunga Zaburi walipambana na baadhi ya mambo yale yale tunayopambana nayo? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia mwisho wa somo hili la Jumatatu lililosema kutana na watunga Zaburi.
Usikose kuendelea kufuatana nasi. Mungu awe pamoja nawe. Mungu akuangazie sasa na hata milele katika jina la Yesu Kristo. Amina.